Kata mbili, angalia watu wote unaoona kule. Ni kata hizi mbili, sio jimbo kutana na jiografia ya jimbo lenyewe, sio jimbo zima. Kwa hiyo nikupongeza sana mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa ndugu wananchi, mimi niseme na mambo mawili ya kusema. Jambo la kwanza nataka niwape pole kwa uchaguzi. Najua ilikuwa sio kazi ndogo, lakini niwape hongera kwa sababu tulikotoka, hii serikali ya CCM ilichotufanya toka mheshimiwa mwenda zake, ambao Mungu tunajua akuona Watanzania hakuna haja ya kuteseka wakati yeye ana uwezo wa kumtoa aliyemleta duniani. Mwenda zake alitutesa sana, mwenda zake alitufunga, mwenda zake alitutisha. Hata hiki anachokifanya lijualikali ni kwa sababu ya ule mzimu wa mwenda zake, kwa anajua wakati ni ule ule, kumbe wakati umebadilika. Kwa sababu lijualikali alikuwa ni kijana wetu, alikuwa ni kijana yetu, alikuwa mbunge anayetokana na chama cha Chadema, ni msaliti ambaye alisaliti mapambano, lakini amefika leo hapa anataka kuwatisha wananchi. Ajue Chadema ndio iliyompa ajira kwa namna nyingine, kwa sababu bila Chadema asingeonekana lijualikali. Ni watu ambao walikuwa diwani wa kata, si ndio hivyo? Leo Chadema wakaona huyu kijana atimize ndoto zake, wakampa ubunge. Leo anakuja huku anaanza kuwatisha watu. Hajaja huku kujinufaisha, amekuja kumwakilisha rais, kuwatumikia wananchi hao. Sasa kama anakuja hapa kwa ajili ya kujinufaisha yeye, nataka niseme lazima ajitathmini vizuri. Kilio cha wengi Mungu anakisikiliza. Mungu anatumia wanadamu kusema. Anaweza kasema na rais, watu wakamwambia rais na akamuondoa mara moja, kwa sababu ajira hazina tofauti na Aida. Aida amechaguliwa na nyinyi mmemleta, hawezi kushindana naye, na ndio maana yeye Aida anashinda bungeni. Yeye yupo hapa kwa ajili ya kusimamia usalama kama alivyosema mjumbe mwingine, sio mtu akuja kutisha watu. Niwapongeze, sisi kama mkoa wa Songwe tunawapongeza ndugu zangu wana Kirando, tunawapongeza wana Rukwa, mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Rukwa. Sisi na Rukwa kama mkoa wa Songwe tumekuwa